Karibu katika kipindi cha Yesu Hai. Hapa unapata nafasi ya kusogea karibu zaidi na Mungu na kuikuza imani yako. Tunamshukuru Mungu, tunaendelea na maombi yetu. Neema ya Mungu imekuwa kubwa. Leo ni siku yetu ya 25 ya maombi. Uniwie radhi, jana wakati ninafanya introduction nilisema ni siku ya 25 jana, lakini taarifa nyingine zote zilikuwa zimebaki za siku ya 24. Leo ndio siku yetu ya 25. Mungu ametupa neema. Tumeanza tangu siku ya kwanza. Ninawashukuru wale wote ambao wametumia mwongozo huu kuomba kutoka maeneo mbalimbali ya taifa hili na wengine nje ya taifa. Asante kwa wewe ambaye umetumia nafasi kushare, kwa sababu tumepokea watu wapya wengi ambao wanakiri kwamba wametumiwa na watu wengine. Tumepokea shuhuda kutoka kwa watu ambao contact zao hatukuwa nazo kabisa, na wote hao ni wewe umefanya kazi ya kushare nao. Mungu akubariki sana. Hiyo neema ikushukie zaidi ili Mungu akupe baraka na nguvu ya kuendelea mbele zaidi, kwa moyo huo wa kuhakikisha ya kwamba familia nyingine zinajengwa na ya kwako ikajengwe maradufu zaidi. Na kama kawaida nikukumbushe mambo haya mawili. Tarehe 3 ya mwezi wa 7 tutakuwa na ibada ya familia. Ni ibada muhimu sana, jitahidi ufike kanisani St. Stephen Ngarenaro. St. Stephen Ngarenaro iko karibu na Ngarenaro Sekondari hapa Arusha. Kwa hiyo kama uko Arusha umekuja kikazi, tafadhali jumuika pamoja nasi katika ibada hii. Ibada itaanza saa 2 kamili. Ibada itaanza saa 2 kamili. Siku hiyo tunakuwa na ibada moja tu, kwa sababu tunakuwa na shangwe na furaha kwa ajili ya familia zetu na kumrudishia Mungu utukufu na shukrani. Na pia nikukumbushe kwa habari ya kongamano la wajane la tarehe 16. Kongamano la wajane la tarehe 16 kule Moshi, Kilimanjaro, litafanyika kanisa la Anglican Majengo Holy Trinity. Majengo Holy Trinity iko karibu na Majengo Polisi, au unaweza kushuka YMCA, ndio iko karibu zaidi na kanisa jipya. Kwa hiyo neema ya Mungu iwe juu yako. Nisaidie kumjulisha mjane unamfahamu aliyoko Kilimanjaro. Kilimanjaro inafikika kwa rahisi kutoka katika maeneo ya karibu kama Machame, kama Rombo, kote huko mtu anaweza kusogea akafika kwa rahisi. Tusaidie, mjulishe. Kama ni ndugu yako unaweza kumtumia hata nauli ukamsaidia, ukamtia moyo ili aje kupokea neema na baraka ambayo Mungu amemwandalia. Na siku yetu ya 25 wazo letu ni kupanuka na kuenea. Kupanuka na kuenea. Ni amri ya Mungu, ni kusudi la Mungu, ni mawazo ya Mungu tangu mwanzo alipomuumba mwanadamu kwamba akue, azidi, aongezeke, asibaki kuwa contained kwenye eneo moja, azidi kwenda mbali. Na ndio maana hata walipotaka kuinua mnara wa Babeli wakae kwenye eneo moja, aliwatawanya kwa sababu alitaka nchi ijae. Sasa hivyo hivyo pia familia yako, kama aliweza kuongeza familia ya Adamu na Hawa ikawa ulimwengu tunauona sasa, anataka pia familia yako izidi na kuongezeka, sio kwa namba ya watoto tu, lakini hata kwa umiliki wa mambo, kwa uwezo wa kuzalisha vitu. Hivyo hivyo Mungu anataka tukue, tuzidi, tuongezeke. Na ndio maana ameweka hiyo kanuni hata kwenye vitu tunavyoviona. Mbegu moja unayopanda inazaa matunda mengine mengi. Ndivyo tulivyo sisi, ni mbegu yake, ametuweka katika ulimwengu huu, ametupanda ili tuzae zaidi. Kwa hiyo lazima tukubali kuruhusu hiyo hali itokee kwenye maisha yetu. Tutakuwa tukimuomba Mungu katika siku hii ya leo, na maombi yetu yote yataelekezwa hapo, kuomba kukua, kuomba kuenea na kupanuka. Aya yetu ya siku ni Isaya 54 aya ya 2 na ya 3. Isaya 54 aya ya 2 na ya 3, tunaandikiwa maneno haya. Anasema, panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako, usiwakataze. Ongeza urefu wa kamba zako, vikaze vigingi vya hema yako, na kwa maana utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto, na wazao wako watamiliki mataifa, wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Natamani ulipokee jambo hili kwa mtazamo ambao Mungu anaunena katika Isaya. Anasema panua mahali pa hema yako. Yaani anamtaka huyu mtu aanze kuangalia mambo kwa upana, aanze kujiandaa kupokea zaidi, awekeze kupata vitu zaidi, asifikiri kupungua, asifikiri kuisha, asifikiri kumalizwa, Afikirie kuongezeka, afikirie kuzidi, afikirie kupanuka. Ndio maana anaanza kwa kumwambia panua mahali pa hema yako na wayatandaze mapazia ya maskani yako. Usiwakataze, ongeza urefu wa kamba zako. Usibaki kwenye seiko ya kawaida ya maisha, tafuta kuongezeka. Yaani kama ni biashara usitake ibaki kwenye skeli hiyo hiyo kila mwaka. Hata kama ni biashara ndogo tu unauza ubuyu. Kuna mtu anauza karanga taifa zima, alikuwa anazipaki kwenye paketi zinasambazwa kwenye taifa zima. Ni karanga tu za kawaida ambazo hata wewe unauza. Sasa usibaki kufikiria eneo moja dogo. Kama wewe unaona unataka kubaki hapo hapo, ruhusu watoto, yani waombee watoto wasibaki kwenye hiyo level ya kwako ya maisha, wasibaki kwenye hilo eneo la kwako la maisha, wakue, wazidi kutoka hapo. Ndivyo Mungu anavyotukusudia, ndivyo Mungu anavyotaka tutokee, tuonekane, ndivyo Mungu anavyotaka tuzidi, tuwande katika maisha, tusiwe watu dhaifu na wanyonge. Mungu anatamani kuona hema inapanuka, isibaki kama ilivyokuwa, izidi kuongezeka. Anasema hivi, utaenea upande wa kuume na upande wa kushoto. Anataka kila upande wewe uzidi kuenea, uzidi kukua, uongezeke, maisha yako yakue, familia yako ikue, watu wa nyumba yako watoke mbali, waende mbali zaidi ya hapo ulipo, wafike hata nje ya mataifa. Anasema hivi, na wazao wako watamiliki mataifa. Anatupa uhuru wa kumiliki mpaka huko mbali, anatupa uhuru wa kumiliki mpaka mipaka ya mataifa mengine. Tunapaswa kuiombea familia zetu, huu upako utokee, hii hali itokee. Watoto wako unapowapeleka shule, usiwapeleke shule ukitaka kuwa contain, wapeleke shule ili wazidi, waongezeke, wawe zaidi ya ulivyo wewe. Ndivyo ambavyo baraka inazidi kuachiliwa. Kwa hiyo omba ili hii neema itokee kwenye familia yako, ili hii neema izidi kwenye familia yako. Kuna mambo yawezekana wewe yatakushinda usiyakamilishe, lakini watoto waje washinde, wayaweze. Yusufu hakutoka katika nchi ya Misri, lakini aliachia baraka kwa watoto, akawafungulia mlango, akawaambia Mungu atawajilia nanyi mtatoka katika nchi hii. Aliwatamkia hiyo baraka, alijua kabisa hawatakaa hapa kila siku. Kumbuka Yusufu anaondoka akiwa amekaa Misri kwa raha na amani. Angaliweza kuwaambia mtaendelea kukaa hapa miaka yote mkifaidi hapa, lakini anajua hawatakiwi kuendelea kukaa hapa. Anafungua, anatanua hema ili waende wafike mbali. Maombi yetu ya leo yanalenga kukaza na kuombea familia zetu. Vigingi vya hema zetu vikazwe, kwa kuwa kamba zinakwenda mbali sasa, kwa kuwa mapazia yatatandazwa sana. Ufanye bidii na wewe moyoni mwako ili hiyo neema ipate kudhihirika na kuonekana katika familia yako. Anasema wataifanya miji iliyokuwa ukiwa kukaliwa na watu. Mtumishi mmoja akasema maeneo ni kwamba hayajakaliwa na watu tu, yako mengi tunayo. Sasa hayo maeneo ambayo hayajakaliwa na watu, omba neema watu wa familia yako waje wamiliki hayo maeneo, waje waweke mashamba, waweke mifugo, waweke miradi. Anza kuombea mapema. Waite watoto wako wakati kwa wakati, wabariki hivyo kwamba watamiliki maeneo yaliyoukiwa, watamiliki maeneo yaliyo kimya, na kutoka huko watazalisha mali zilizo njema na maisha yao yatajawa baraka na mafanikio makubwa. Hichi ndicho kitu ambacho tunatamani Mungu akifungue kwenye familia zetu. Tusiendelee kuishi kwenye maeneo ambayo tumefungwa, tunateswa, tunataabika. Na tuombe. Bwana Yesu, ninakushukuru kwa ajili ya neema ambayo umetupa. Asante kwa ajili ya siku hii ya leo, ya siku ya 25 ya maombi yetu, ambapo tunaomba kupanuka na kuenea. Neno lako linasema panua mahali pa hema yako. Nami ninamuombea ndugu huyu, e Bwana, tangu kwenye fahamu zake na akili yake na katika utendaji wake wa kila siku, afanye kazi kama mtu ambaye anataka kuongezeka na kukua na kuzidi, anataka apanuke na kuenea mbali zaidi, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Wewe Bwana, neema yako ikawe juu yake. Umpe kuomba kwa moyo, umpe kuomba kwa roho, umpe kuomba kwa kumaanisha kabisa ndani yake, ili afungue mipaka ya hema yake, ayatandaze mapazia, aongeze kamba, kaze vigingi vya hema, kwa kuwa Bwana unakusudia kumuongeza na kumzidisha sana, na uzao wake ukamiliki mataifa, na uzao wake ukamiliki maeneo yaliyoukiwa, na kutoka katika maeneo hayo kukazaliwe baraka na neema nyingi, kwa jina na kwa damu ya Yesu Kristo, amen. Mungu akubariki, Mungu akutunze. Kama hujapata mwongozo wa maombi mpaka siku hii ya leo, bado hujachelewa. Tafadhali tujulishe, tutakutumia mwongozo wa maombi.
Kuomba dakika walau hata 3, hata kama ukuweza kushiriki siku zote 30, tunaamini hata dakika 3 utakazopata, hata moja utakayopata kuomba, Mungu atafanya jambo kwenye familia yako. Ndio maana tunasisitiza ya kwamba bado hujachelewa. Tuna siku nyingine mbele yetu hapo, unaweza kushiriki pamoja na sisi. Mungu akupe neema, Mungu akubariki sana.